Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 20 bora ambavyo vimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu kuna baadhi ya vilabu kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki vimeweza kutajwa katika orodha ya vilabu hivi 20 bora Afrika kwa sasa. Tukienda kuanzia, tumeweza kuishuhudia mashindano ya klabu bingwa barani yamemalizika, huku Wydad Casablanca wakichukua kombe hilo mbele ya Al Ahly. Na kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya RS Berkane imeweza kubeba ubingwa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya michuano hii kumalizika, ambapo kwa upande wa Tanzania tuliweza kushuhudia timu ya soka ya Simba iliweza kutuwakilisha na kufika mpaka hatua ya robo fainali na kutolewa na Orlando Pirates, huku Yanga Sports Club wao katika klabu bingwa wakitolewa tu hatua za awali, bila kuwasahau Azam pamoja na klabu ya soka ya Biashara United waliweza kutuwakilisha katika michuano hii, lakini kwa upande mwingine na wao pia waliweza kutolewa katika hatua za awali. Sasa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa kwa upande huu wa Afrika. Tukienda kuanzia klabu ya kwanza ni klabu ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Al Ahly bado wameendelea kusalia katika nafasi yao ile ile ya kwanza wakiwa na pointi 1730 zinazowafanya kuwa kilabu bora barani Afrika. Nafasi ya pili ni Wydad Casablanca, mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wamebaki nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika. Klabu ya tatu kwa ubora barani Afrika ni Esperance de Tunisia kutokea nchini Tunisia. Lakini klabu ya nne kwa ubora barani Afrika ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Na klabu ya tano kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo RS Berkane ndiye bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na klabu ya sita kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Na klabu ya saba kwa ubora barani Afrika ni klabu ya TP Englebert Mazembe kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo anakamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya nane inakamatwa na Zamalek kutokea katika nchi ya Misri. Zamalek ni na klabu ya nane kwa ubora barani Afrika. Na klabu ya tisa kwa ubora barani Afrika ni Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Pyramids wanakamata nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 10 inakamatwa na Etoile du Sahel kutokea Tunisia. Etoile du Sahel wanakamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Orlando Pirates wanakamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 12 inakamatwa na Horoya kutokea katika nchi ya Guinea. Horoya wanakamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 13 inakamatwa na Petro de Luanda, hii kutokea Angola. Petro de Luanda inakamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Lakini nafasi ya 14 inakamatwa na Simba Sports Club mnyama kutokea katika nchi ya Tanzania. Simba katika viwango vilivyopita alikuwa nafasi ya 13, ameshuka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 14. Kwa hiyo Simba ana pointi 1492 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14 kwa orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika. Lakini nafasi ya 20 inamaliziwa na Al Masry ya nchini Misri wakiwa na pointi 1470 zinazowafanya kukamata nafasi ya 20. Hii ndiyo orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, Simba wakitajwa kama namba 14, huku Yanga pamoja na Azam pamoja na Biashara wameshindwa kuingia hata katika hii top 20 kwa sababu ya kuto kufanya vizuri kunako mashindano ya kimataifa. Sasa katika msimu ujao ni zamu ya Yanga, ni zamu ya Azam, ni zamu ya Simba kuonyesha ubora wao ili waweze kuingia katika top 10. Kwa upande wa Simba bado anajikakamua sasa hivi yuko nafasi ya 14. Anaitafuta ile nafasi ya kuingia katika top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Nenda eneo la comment kwa upande wako una nchi ya kuambia Simba na Yanga kuelekea katika michuano ijayo ya kimataifa ili waweze kukaa juu kabisa. Tunaona nchi za upande ule wa Afrika Magharibi kama Al Ahly, Wydad zinajitahidi sana kukaa katika hizi top chart hizi za vilabu bora barani Afrika. Nini cha kuambia Simba na Yanga ili waweze kukaa kunako hizo namba nzuri za viwango vya kimataifa? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.